Kuna msemo wa Waswahili usemao, duniani watu ni wawili wawili, na lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Thinkers TV kuweza kufahamu lile ambalo nimeweza kukuandalia katika siku hii ya leo. Mimi ni Chris Kiondo. Sasa msemo huu wa kwamba duniani watu ni wawili wawili uliweza kudhihirika mnamo mwaka 2006. Ilikuwa ni wiki kadhaa tu baada ya kustaafu nafasi ya ukatibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Kofi Annan. Bwana Kofi Annan baada ya kustaafu alienda nchini Italia kwa ajili ya mapumziko, yeye pamoja na mke wake. Lakini kufika huko watu walimfananisha na mwigizaji Morgan Freeman. Akiwa huko siku moja akiwa dukani, yeye pamoja na mke wake, alishangaa watu wengi wakimzonga, lengo lao ni kutaka sahihi kutoka kwake. Mmoja kati ya watu hao waliomzonga alimkabidhi peni na kumuuliza, Morgan Freeman, je, tunaweza kupata sahihi yako? Swali hilo wakimuuliza Bwana Kofi Annan. Kwa kuwa watu hao waliweza kumfananisha Kofi Annan na nyota wa filamu wa Marekani Morgan Freeman, ila Bwana Kofi Annan kwa kutotaka kuwaangusha watu hao alichora sahihi hiyo kwa kutumia jina la mwigizaji huyo. Nikukumbushe tu, Bwana Kofi Annan alifariki akiwa na umri wa miaka 80 huko nchini Switzerland. Alihudumu nafasi ya ukatibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuanzia mwaka 1997 mpaka mwaka 2006. Hayo ni matukio tu ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea duniani. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notifications kwa yale yote mazuri ambayo yanatokea kupitia Thinkers TV. Mimi ni Chris Kiondo, mpaka siku nyingine.